Yaani ndio hivyo hapa nipo njiani shoga ndo kwa fundi kuchukua nguo yangu. Fanya kama unaona kesho itakavyokuwa pambe nakwambia uko kwenye shughuli natamba mimi tuna nguo yangu. Ngoja kwanza shoga nitakupigia.
Wewe jije.
Sasa hizi
Salama za siku nyingi.
nzuri. Yaani bila shaka nguo yangu hapa ipo tayari.
Ah, nguo yako bwana ipo ndio, nguo yako ipo, kitambaa chako kipo, sio kiko ndani, sio kiko hapa.
Maana nilipokuwa na shauku nacho.
Vipi lakini?
Fresh vipi?
Safi, lakini bwana nguo yako mimi sikushona.
Hujashona tena kwa nini?
Basi nilikuwa nasumbuliwa kipindi cha kati hapa, nilikuwa nasumbuliwa sana na malaria bwana.
Wewe vipi? Yaani nimekuletea kitambaa changu tangia wiki iliyopita, yaani hadi leo hujashona hivi kweli huo ustaarabu jamani?
Ah, hapana bwana, tusameheane tu bwana, si unajua tena malazi, mimi sikupenda kuwa hivi.
Ah, yaani mimi mwenyewe hata sikuelewi kwa kweli fundi Ibra. Mimi nataka nguo yangu, nimekwambia kabisa Ijumaa nakuja kuichukua, Jumamosi nataka nivae.
Wewe bwana njoo baadaye, hata ukija baadaye nguo yako itakuwa tayari.
Sasa ngoja.
Hii nguo hii ya watu, nguo hii ya watu, usifanye hivyo bwana.
Hii nguo kwa nini ndudu?
Bwana nguo hii ya mteja, wewe nguo yako ipo.
We!
Nguo hii ya watu bwana, usiondoke nayo.
Acha!
Nguo yako ipo.
Tulia. Mimi nachukua hii ndani nguo yangu nifanye haraka haraka.
Haina shida, wewe nguo yako ipo, usiondoke nayo nguo ya mteja bwana.
Hebu acha kwanza. Acha bwana. Sasa nisikize kwa makini. Hii nguo mimi naondoka nayo. Ushanielewa? Ni pango yangu na kupango yako huko.
Basi sawa, haina shida. Njoo wewe, njoo tu bwana.
Tuletee habari za kijinga hapa wewe vipi?
Ah. Ah, bwana vamae vakumanga bwana kwa vevedachi kwali. Ah, alo. Ani vamae bwana wananikonda wanakondana, wakampele.
Amina.
Shikamoo Dausi.
Marahaba, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Dada yako yupo?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Sijui ameenda wapi, hajaniaga.
Mbona hujaenda shule leo?
Leo si Jumamosi.
Kwa kama Jumamosi watu waendi shule?
Nimeamua leo nisiende.
Umeamua? Hamna msomaji hapo. Haya, kwa dada yako kakuachia mivyombo akaondoka.
Kaondoka.
Ah, sasa nikwambie kitu. Akirudi dada yako, mwambie aje nyumbani, sawa?
Sawa.
Usisahau mdogo wangu, sawa?
Siwezi kusahau.
Ah, shoga yangu, karibu.
Asante za hapa.
Safi na kuona umekuja leo.
Wewe acha tu shoga yangu, nilikuwa nimekumisi.
Una mambo mengi wa siku hizi. Unanitibua usipokuja kwetu.
Ah, hamna shoga yangu, sema nini? Nilikuwa naumwa shoga yangu na ndio maana ukaniona kimya.
Ulikuwa unamwa nini?
Tumbo lilikuwa linanisumbua. Leo nimepata unafuu nikasema ngoja nikamuone shoga yangu nilivyokumisi shoga. Sasa nikupe dela shoga yangu. Nimekutana na bwana J. Basi shoga yangu akanisimamisha, msimama, nikasimama, kusimama kakatu analalamika, yani usinajiendekeza wewe.
Shemeji yako atakuwa yule. Kuna kitu kipya kimekuja.
Kwa hiyo kipata kipya yule wa zamani ambaye alikuwa anakupenda kwa dhati ndio unamuona cha nini tena?
Ai.
Usinaona jiendekeza rafiki yangu, utakufa vibaya wewe.
Uliza basi nani? Uliza nani?
Ndiyo nani?
Nyati.
Nyati wewe, nyati mnyama au nyati wewe, nyati mtu hapo?
Ah, utajua mwenyewe nishakwambia nyati.
Wewe tena.
Mkaka mmoja hivi bisho bisho.
Mama yangu. Kwa hiyo wewe watu unaopenda wanaushusha suruali.
Ana kile kimwili, ana kimwili simple. Jioni hapa naweza hata nikaja kwenu pale, nikwambia haya, twende ukamuone ushemeji yako. Ujimalize hapo mbaya sijui nini sijui nini. Nitaongozana na wewe nikwambie haya, Shakila mtu ndo huyu. Wewe huyo J wako mimi sasa hivi hapo hata moyoni kwangu. Yaani nishampunguza kidogo.
Yaani Husna wewe.
Simtaki kumuona au kumsikia. Nishakwambia kuna kitu kipya kimeingia nyati.
Mambo mzima, uko poa?
Poa mzima. Uko poa sijui wewe?
Mimi niko poa. Mimi naitwa Brown, wewe zangu sio naitwa nani?
Naitwa Shakira.
Ah, Shakira ni mwenyeji maeneo haya.
Eh.
Nilikuwa na shida, kuna sema nataka niende kupeleka nguo kwa fundi. Sasa kwa fundi nimeelekezwa, lakini ni sahihi, lakini kumenichanganya kidogo.
Ah, kwa fundi ni hapa mbele. Ukipita njia hii hapa unanyoosha hivi unakuona pale fremu ya kwanza, ya pili, ya tatu yake.
Ah, kwa kutoka hapa ni frame tatu.
Eh.
Ah, okay sawa. Sasa Shakira, hatuwezi kubadilishana namba sio kidogo?
Basi sawa, haina shida, taja.
Basi niandike namba zangu afu.
Sawa.
Poa basi utasave Brown hapo.
Haya, poa.
Utanibipu basi.
Poa.
Oh, asante. Ah, baadaye.
Vipi mama mtu?
Poa.
Mbona umekuwa adimu?
Mimi naye nani adimu? Wewe ndo adimu.
Ah, mimi mtoto wa kiume lazima niwe adimu muda wote.
Yaani wewe tabia mbaya siku hizi unajifahamu kwa adimu, zamani mbona ulikuwa upo hivi?
Hamna tu mimi nina vipengele pengele nafuatilia, sema ndio hivyo. Mimi nipo kwa ajili yako.
Haya, kwa hiyo vipi?
Nini tena?
Ile hela shughuli Jumamosi.
Ah. Jumamosi.
Ndiyo.
Sasa mimi Jumamosi hilo kuna hela naisikilizia inaingia.
Sasa jamani Jumamosi ndio siku yenyewe ya shule. Alafu tena Jumamosi jamani ndio nipe hela hivi kweli jamani.
Sema Jumamosi mapema tu hela inaingia, kama ukiwa mvumilivu hela inaingia.
Kama vipi wewe kakope?
Shem shem. Shem lake.
Sasa nenda wapi?
Ulikuwa unipita sasa shemeji?
Kwa hiyo unataka nifanyaje?
Ah, sasa mimi unaniona nimekaa pale shemeji yako au kweli unanipita kweli?
Yaani shemu una tabia mbaya wewe. Kwa hiyo pale upo sijui na demu wako sasa nani yako nipende tena anza kujishobokesha. Yaani shemu wewe hata ueleweki. Kumbe ndio maana Husna akaongea pale, maana mimi nimemuelekeza kila kitu, akaniambia wewe una mambo mengi kweli leo shemu nimeamini. Hivi kama hivyo mimi utanipa moyo kusema eti nikamshawishi yule kwamba sijui anakupenda sijui ni leo hii nakutana na mwanamke sifanyi kazi hiyo shemeji. Sasa cha kufanya mtafutane wenyewe huko mwambiane shemu. Maana wewe sikuelewi na yeye simuelewi.
Poa basi tuachane mambo ya Husna. Yule bi mkubwa nilikuwa nishaongea naye pale, ushanielewa? Nimeongea naye kaniambia wiki ijayo unaweza ukaanza kazi.
Wewe usiniambie.
Sasa unafikiri mimi mdogo shemeji?
Yaani shemu nashukuru.
Kwa ndio hivyo bwana.
Basi sawa shemu, nashukuru kwa hilo.
Basi tu hapo tumeelewana.
Sawa shemu, ngoja mimi basi niondoke hivi. Kwa hiyo kazi msema lini?
Wiki ijayo itakuwa fresh.
Wiki ijayo.
Nishaongea naye kila kitu.
Basi sawa shemu, jitahidi hivyo hivyo.
Basi poa shemeji. Mami sipendi nikuone mitaani mitaani kama hivi sipendi, si unajua?
Haya, haina shida, ngoja mimi niondoke nyumbani. Sawa.
Poa.
Haya, nashukuru shemu.
Poa basi baadaye.
Haya, poa.
Poa poa.
Mambo.
Poa vipi?
Fresh mzima.
Sima sijui wewe.
Mimi niko poa.
Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Maana tangu siku nilivyokuona pale na Jumbe nikatokea tu, yani nikatokea roho yangu kupenda, nimekupenda.
Nashukuru kwa kupendwa.
Ah, yani tofauti na ya kupenda unavyofikiria wewe.
Kumbe kupendwa gani tena?
Mimi nimependa uwe mtu wangu.
Na mtu wako. Yaani kwa mtu wako vipi?
Uwe mpenzi wangu.
Kwamba wewe hapo ulipo una mpenzi.
Sina, ndio maana nikakufuata.
Kweli?
Ndiyo, nipo single.
Mbona kama unaonekana upo kwenye mahusiano?
Na mie?
Eh.
Aka. Unavyoniona hivi niko peke yangu, nipo hivyo hivyo. Ndio maana nikapata ujasiri wa kukufuata.
Okay. Unachokiongea kinatoka moyoni kwako ama ni unazungumza tu?
Tena kinatoka moyoni kabisa.
Okay. Mimi nipo single ila sio kwamba nashindwa kwa kwenye mahusiano au kuanzisha mahusiano. Ila mimi hapa ni mgeni alafu sijui tabia za mabinti wa hapa. Isitoshe mimi nimeambiwa kwamba sio, yani hawako poa, wana mambo mengi, wacharuko, wacheza chura wao, vigoma, vitu vingi yani.
Sasa kwenye wasichana wa mtaa huu sijui wa sehemu hili mimi nitoe, maana niko kivyangu vyangu. Nipo tofauti na watu wote.
Sasa tofauti yake nini?
Sasa unavyoniona naenda na kucheza vigoma wewe.
Eh, si ndo wanavaa hivyo hivyo, sijui vijola si nini.
Hamna, hiki kijola vazi tu kama vazi mengine. Nifikirie kwanza, mimi ndio hivyo nishakwambia nakupenda.
Kwa hiyo unanipenda?
Nakupenda ndio.
Na unaweza kuniaminisha.
Eh, naweza.
Nione
Basi nitakuja hata kwako baadaye.
kwangu napokuwa napajua.
Ndio, sipo kwa mama Mali.
Eh, kwa mama. Namba zako si ndo zile nilizo kucheki, si ndio?
Eh.
Kwa basi baadaye uje.
Haina shida.